Kuungana na sisi kwa sababu hii reli ndio itatengeneza uchumi wa bara letu la Afrika, tukianza na bara la East Africa, tukiunganisha Kenya, tuunganishe wakulima na masoko, wananchi na usafiri, mizigo na usafiri. Hapa Kisumu tutajenga ile inaitwa logistics hub kubwa, tuhakikishe ya kwamba hii Nyanza inakuwa ndio engine ya mambo ya biashara na uwekezaji katika bara letu la Afrika. Yala hoye! Siaya hoye! Mbali na hiyo reli, mimi nimekuja hapa pia Yala kwa sababu hapa chini tunaanzisha affordable housing milioni 800 tumelete hapa Yala, tujenge affordable housing na tujenge soko. Yala hoye! Yala hoye! Vile vile, mbali na hiyo affordable housing yetu ya hapa Yala, nyinyi mnanielewa? Vile vile tumekubaliana hii Siaya lazima tuibadilishe. Siaya tufanye nini? Siaya tufanye nini? Na tutabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Wacha niwaeleze watu wa Siaya. Nyinyi mnanielewa? We are beginning to ashame our competitors and the enemies of our country. Walisema hakuna kitu inafanyika. We are now demonstrating to them before their own eyes the transformation that is happening in the Republic of Kenya, in every part of the Republic of Kenya. Siaya hoye! Siaya hoye! Makini. Hii Siaya kwa mambo ya affordable housing, kwa maneno ya masoko, kwa maneno ya hostels, tumewapatia bilioni 28 Siaya County. Listen, my friends, let me tell you, the people of Siaya, no of this county, this administration has done it because we are a broad-based administration that makes sure every part of the Republic of Kenya inashughulikiwa kwa mambo ya maendeleo. Siaya hoye! Hapa tunajenga nyumba, jenga hostels ya vijana 12,000. Tumeweka 5.5 billion na inaendelea hapa Siaya. Siaya hoye! Tunajenga soko 25 mpya hapa Siaya, ikiwemo soko ya Akala hapa na ikiwemo soko ya Yala. Tunaelewana jameni? Kwa sababu tulikubaliana ili biashara iendelee, wafanyabiashara wetu wawe na storage, wawe na mahali ya kuuza, wawe na mahali ya cold room, wawe na mahali ya ICT, wale mpaka mahali kina mama wanaweza kunyonyesha watoto wakifanya biashara. Ama ni aje watu wa Siaya? Siaya hoye! Hoye! Mimi pia nataka niwaeleze watu wa Siaya. Muliniambia munataka ile stadium ilijenga ikakwama nimalize. Sasa nimeleta contractor yuko pale na nimeweka shilingi 500, milioni 550 tumalize stadium yenu ya Siaya. Kabla ya Disemba mwaka huu hiyo stadium yenu itakuwa imekamilika na tutasonga mbele. Vijana wa hapa watakuwa na mahali ya kuchezea michezo na dunia itasonga mbele. Siaya hoye! Watu wa Siaya, muliniambia ya kwamba niwajengee hospitali level 5. Ni kweli ama si kweli? Sasa sikizeni, juzi nimeleta contractor wa KDF. Sasa pale hiyo hospitali yenu nimewapatia milioni 600 pesa ya serikali kukamilisha hospitali ya Siaya level 5. Ndio watu wa Siaya wasihangaike tena kutafuta matibabu. Matibabu ipatikane hapa Siaya level 5. Mnanielewa ndugu zangu watu wa Siaya?
Na vile vile hapa Kisumu tumeweka pesa bilioni 3 kwa level 6 hospital ya Jaramogi Oginga Odinga level 6 hospital, ndio musiende tena Nairobi ama kwenda Eldoret kutafuta matibabu ya level 6 hospital. You will now have a level 6 hospital right here in Kisumu, because we want to make sure that there is equity. We want to make sure there is equality in matters development in the Republic of Kenya. Siaya hoye! Pia wakati nilikuwa hapa muliniambia ya kwamba nyinyi ni wavuvi, ni kweli ama si kweli? Munataka hii ziwa la Victoria liwe an economic hub, na sababu hiyo mimi nitakuwa hapa tena Tuesday. Mimi nitakuwa hapa Usenge Tuesday. Mimi naenda hapa Usenge kuanzisha paya. Nimeambia watu wa Kenya Ports Authority wakuje wajenge paya hapa ya milioni 500 ndio tuweze kurahisisha usafiri na pia tuongeze mambo ya uchumi, ya kilimo, ya blue economy hapa Siaya, tuki na watu wa Busia, watu wa Kisumu, watu wa Homa Bay mpaka kule Migori. Siaya hoye! Siaya hoye! Tuendelee ama tuendelee? Siaya tuendelee ama tuendelee? Pia nimemwambia huyu waziri wangu Opiyo Wandayi ahakikishe ya kwamba anaunganisha stima kwa nyumba ya kila mtu hapa Siaya, akifanya hivyo sehemu zote za Kenya.